Olewa na mwanaume mzuri kwenye mawazo. Mwanaume hampigi, mwanaume hamkemei, mwanaume wanatoka wote out, mwanaume yani ana mume paka wakati mwingine unashinda unaelewa. Hakaka binti kanatembea barabarani kwa mikogo, miondoko, kucheka kwake, kila kitu. Kumbe kichwani ana mwanaume hana shida, hana tabu kwenye kichwa chake. Unajiuliza huyu binti analingia nini huyu? Anakula kwa baba, analala kwa baba, nguo mpaka pewe, zingine anachukua za mama, kila kitu. Lakini anavyotembea kwa mikogo, kucheka, kila kitu, yani kama kashushwa kutoka mbinguni. Lakini kumbe ukipima kichwa chake kina mwanaume hana kasoro. Kina mwanaume hampigi, hamtukani, anamtoa out, anafanya nini, anampeleka shopping, anamtunza, anamkea. Siku akimwomba baba, naomba hela ya matumizi, baba yake anamwambia sina hela. Ndio maana mimi namuomba Mungu anipe wangu, anipe wangu. Maana wa kwake aliye kichwani akimuomba 2,000 anampa 10,000, akimuomba ngapi anampa elfu ngapi. Yaani wa kwake hana shida. Ndio maana kutaka binti harusi ikikaribia kanaomba ifungwe haraka. Yaani anasema yani kwetu our marriage itakuwa lini? Anasema next year. Oh, next year. Oh. Yaani anaona anachelewa kufikia ile faida aliyokula. Mungu wangu anakuja kuingia sasa. Ndio anajiuliza, hai, hii ndo ndoa niko naikimbilia hii. Mpaka mwisho anafika mahali anasema hivi ni ya kwangu tu au? Kwa sababu bahati mbaya watu hawajaambiwa ukweli kuhusu ndoa. Watu wameambiwa mambo ya reception, hawajaambiwa vyumba vimekaeje. Wameona tu kwa nje. Na bahati mbaya watu wanaogopa, wanasema ukimwambia mtu ukweli huenda ukamkatisha tamaa. Lakini kumbe tulitakiwa tuwaandae watu kisaikolojia. Tuwaandae kwamba jambo unaloliendea funga buti, sio la lele mama. Nilisema hapa kwenye semina, kwa sababu unapanga kwenda kuishi na mtu aliyekulia mazingira tofauti na wewe mazingira tofauti. Niliwahi kuambia kuna malezi ya aina mbili. Kuna yale ya JKT, yani yale ya kijeshi. Huku mnasemaje lile jeshi? Yes. Ya wale ndugu zangu wale. Kuna malezi yale ya kijeshi jeshi. Naposema kijeshi sio kwamba kwenda jeshini, hapana. Lakini familia inakulia mazingira kama ya kijeshi. Yaani mule ndani mule ni hai, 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 hai. Yaani hata mtoto kusema leta chumvi na kofi juu, pa, leta chumvi. Yaani mtoto kumwambia amka kwenda shule na makofi, kwa shule. Kwa. Kitoto kinaenda bafuni kimefinywa masikio, kinatoka huko mpaka mama anakishika masikio anasema wewe ukipoteza madaftari. Alafu watoto wa majirani wanashangaa wanasema baba yako mkali. Anasema baba. Kwa nini? Tulimuona akikufanya hivyo. Anasema hamna, mbona Dingi hana noma, hana shida. Yaani alikuwa ananiambia ni take care madaftari, Dingi hana shida. Yaani yale malezi wameyazoea ya kijeshi jeshi. Lakini yako malezi ya sisi kwetu tunayaita ya nyanya nyanya. Yaani mtoto anadekezwa. Yaani mtoto, yani hata kumwamsha kwenda shule anaenda Ana, Jenny, Dorin, shule, wake up. Kwa mama, oh, wake up my daughter, wake up. Anamshika mkono, anamnyenyua. Libinti hilo liko form 2. Anamnyenyua, anampeleka bafuni, anamwambia mwanangu take bath, then Anasema so prepare my tea. I said, don't worry my daughter. Kwa anamtayarishia chai, anamkorogea. Anasema uweke vikombe vijiko viwili. Kwa analikorogea hapo litoto liko form 2. Halafu likishavaa linaanza kuuliza, mama, where is my bag? Sasa we jana wakati unakuja uliweka wapi? I said, I don't remember. Oh, my bag. Kwa wote wanaanza kutafuta bag. Baba anatafuta chumba hiki, house boy pale, house girl pale. Wanahangaikia, lenyewe lipo tu kwenye sofa, I'm waiting my bag. Wanatafuta bag, wanalipa, linabeba, linaenda, wanalisindikiza. Wale wenye usafiri wanalipeleka na gari, kama hawana wanalisindikiza. Anasema nataka hela ya kula. Kwa hiyo wanampa hela ya matumizi, wanaliaga yani kama li rais fulani hivi limetoka ziara. Anaporudi nyumbani anaanza kuita kutoka mbali, mama, I'm coming. Ndio anasema we are waiting for you. Alafu wanaenda wanalichukua, wanalipokea. Yani kama li rais fulani hivi, haliwezi kufanya chochote mle ndani. Lenyewe ni kushika remote kuangalia nini, haliguswi. Linaita tu mama, maji. Maji yako hatua 5 kutoka lipokaa. Mama katoke nje aje alitolee kwenye friji. Dada wa kazi atoke kule alihudumie. Chakula wamempa, anasema hii cha moto. Can you cool for me? Yaani wewe ndio upoze chakula kwa ajili yake. Upoze chai. Still hot. Oh, bali yani bado yani ni litoto tunaita minyanyanyanya. Ni malezi. Haliwezi kufua, haliwezi kufanya chochote. Toto liko form 2, likitaka kwenda kulala, linaanza tu hapo kwenye kiti. Baba anasema, are you sleeping? Yeah. Baba ndo anaenda analibeba. Utafikia anapeleka mochwari, kumbe anaenda kulilaza kwenye kitanda. Litoto limebebwa mzega mzeba, linawekwa hapo, lala, analifunika. Yaani toto limelelewa nyanya nyanya. Linafaulu, linaenda sekondari, linasoma, linakutana na wa JKT. Linakutana na huyo mwanajeshi aliyekulia kwenye mazingira ya kijeshi jeshi. Hai, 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 hai. I love you, I love you too. Halafu wanapanga mipango. Wanakuja kwa mchungaji, tunaomba tufungishe ndoa. Na wachungaji hawahoji wewe ni mwanajeshi au wewe nyanya nyanya. Wanajua tu kabisa hawa. Wanasema lakini kabla tuyafungisha ndoa mnakula kiapo. Utakuwa tayari, tayari. Na kipindi kile huwezi kukataa kwa sababu hujui matatizo yake. Yaani mimi ningekuwa na amri ningebadilisha kile kiapo watu wale baada ya kukaa angalau miaka miwili. Umemfahamu mwenzako na mateso yake. Hasa hasa bishop, mnasema uko tayari wakati wa shida na raha. Nazijua shida za huyu kiumbe huyu, sisijui. Unaenda kufika nyumbani ndo nagundua, hey, ndo zile nilisema niko tayari katika shida hizi. Na huwezi kuchomoka bishop kapiga misumari. Amen. Wanakuja wanafunga ndoa. Sasa usiombe mwanaume ndo alilelewa nyanya nyanya, binti ndo alilelewa kijeshi. Shughuli ndo inaanzia hapo. Wakati wanaamka asubuhi, mwenzake anasema umeamkaje? Salama. Oh, salama. Okay, tuombe. Baba, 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 amen. Mwanamke anaamka wa kijeshi jeshi, anapiga deki, anafanya hivi. Wewe unaamka, unaweza kuniwekea maji bafuni? What? Uniweke maji bafuni. Why? Anataka kuoga. Wewe nimekuuliza asubuhi, umeamkaje? Umesema salama.
Hasa kama mtu mzima una afya yako, nikakupelekea maji bafuni, mtu mzima anakwambia baba, plastiki ile pale ya ndoo, chota maji kaoge. Kama huwezi kaa. Unaanza, mimi nimeoa mwanamke ana kiburi. Hana kiburi, umebeba mwanajeshi, umebeba soja, soja aliyelelewa kisoja soja. Kwa hiyo vumilia, kwa sababu umebeba soja, kwenda na gwaride lake. Amen. Wangapi tuko kwenye ndoa? Unaishi na nani? Unaishi na soja au nyanya nyanya? Yaani tunaleta haya mafundisho mepesi kwa sababu ndiyo yanayoleta shida. Wachungaji ni wazoefu. Hakuna ndoa duniani inavunjika kwa mambo makubwa. Haipo. Yaani ukiona watu wamepeana divorce, wengine tulikuwa tunazungumza na mama mchungaji, wengine wanaanzia mfagio. Mfagio ule ule wa kuswipa. Wengine wanaanzia kikombe cha chai mpaka wanafikia divorce. Vitu vidogo vidogo, lakini vingine ni kwa sababu wakati unabeba mke wako, unabeba na huyo mwanaume hukumstadi kwamba huyu mazingira yake amekulia wapi, ni soja au nyanya nyanya. Kwa sababu kama umebeba nyanya nyanya, jiandae kubeba mizigo. Jiandae kuamka asubuhi, kuwasha jiko, kufanya kila kitu. Maana ukimpa yeye utakwazika, utachelewa kazini, utajikuta umefyatua maneno kwa sababu yeye kuwasha jiko tu la gesi 30 minutes. Unamwambia we, I'm hurry. Anasema, oh, don't worry. Hey. Anachukua kiberiti sha mpaka kinazima. Oh my God. Sha. Oh my God. Sha. Kwa sababu hakuzoea. Kule nyumbani alizoea dada, fanya kazi wa ndani, mama. Sasa huko hakuna dada, hakuna nani. Kwa hiyo ukijua huyu ni wanyanyanyanya, beba mzigo. Huko ndio kumshinda shetani. Mwambie my wife, kaa pembeni. Sha, ka, pa. Angalia maji yakianza kuchemuka uweke nini na nini. Unamsaidia vitu vingine kwa sababu unajua aliyembeba ni wewe. Wewe si ulipenda sura na umbo, ulifikiri ndio ndoa. Kwa hiyo haya mapungufu mengine yavumilie. Umebeba wanyanyanyanya, umebeba mwanaume wanyanyanyanya. Ba mama, komaa kwenye hiyo nyumba. Wewe ndio sasa sema nina kichwa lakini kinategemea kiwiliwili kukigeuza. Sio, oh, sasa wewe mwanaume gani? Mwanaume gani wenzako wanafanya hivi? Mwanaume gani? Wewe umemuuliza aliko kulia huyu. Sisi kule kwetu tuna magari fulani tunayaita Land Rover. Hata hapa yapo. Yale ya zamani yalikuwa yanawashwa kwa hendeli. Yani unachomeka lichuma fulani hivi, baba nayajua. Unachomeka hilo chuma alafu una nani likiwaka. Yani pakia mizigo yoyote halikwami. Shida yake kuliwasha. Kuliwasha ndio shida yako siku hizi ndio yanaishia ishia. Kule Tanzania wameyasamehe na kodi, hayalipi nani kodi, kwamba nyie mmefanya kazi miaka yote, kwa hiyo mmesamehewa.